Haleluya, mtu wa Mungu popote pale unaponitazama, karibu katika chaneli yetu ya Nguvu ya Maono. Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza somo letu lasema wewe ni wa thamani sana. Napenda utambue vitu hivi. Tambua kana kwamba mwili wako ni wa thamani sana. Ili uweze kutimiza maono yako, huwezi ukatimiza maono ukiwa nje ya mwili. Ni lazima utimize maono ukiwa ndani ya mwili. Ukiangalia katika Biblia, Yesu Kristo alitimiza maono akiwa ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili wako, mwili ulionao ni wa thamani sana. Ukitaka kufanikiwa ni lazima uuthamini mwili wako. Ukitaka ufike mbali ni lazima ujitunze, kwa sababu kitu cha thamani siku zote huwa kinatunzwa. Kwa mfano, ukienda benki utaona kabisa benki, kwa sababu utakuta pale kuna maaskari wanailinda ile benki masaa 24. Utajiuliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile benki ndani yake imebeba vitu vya thamani, ndio maana inawekewa ulinzi. Hata wewe mwili wako umebeba vitu vya thamani, ndio maana inakupasa ujitunze, inakupasa ujithamini. Ukiangalia kama wewe simu yako unaweza ukaiwekea password, unaweza ukaiwekea password, sio kila mmoja anaweza kaingia. Hata mwili wako jitunze, uwekee password, sio kila mmoja. Usikubali mwili wako uchezewe, usikubali mwili wako kila mmoja yani auchezee. Wewe umebeba vitu vya thamani, umebeba mambo ya thamani, umebeba madini kutoka mbinguni, ninamaanisha mambo ya thamani. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima ujitunze. Tambua ndugu mtazamaji, popote unapotazama, wewe ni wa thamani. Haijalishi watu wangapi wanakusema vibaya, haijalishi ni mambo mangapi unapitia, lakini wewe ni wa thamani. Jitunze mwili wako, jitunze kabisa. Kama unaweza kutunza tu simu, yani umekuta umewekea password kwa sababu gani? Aidha kuna vitu umevibeba mule, hutaki kila mmoja aingie avione. Hata mwili wako utunze. Watu wengi wamekuwa wakianguka katika dhambi kwa sababu hawajajua uthamani wa miili yao. Watu wengi wamekuwa wakianguka katika dhambi kwa sababu hawajajua, je, ni jambo gani walilolibeba. Nataka nikwambie kuna jambo kubwa ambalo umelibeba, ila jitunze, ila jithamini, ila jikubali, utafika mbali. Yani jitunze, sio kila mmoja ukaruhusu auchezee mwili wako, sio kila mmoja ukaruhusu auchezee ujana wako. Wewe ni wa thamani, na ni maombi yangu ufike mbali katika jina la Yesu. Mungu akuinue kwa damu Yesu. Mungu akufikishe kwenye kusudi alilokuumbia. Mungu akupe nguvu ya kushinda vishawishi. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Ninakuepusha na kila falme za giza, ninakuepusha na mipango yote ya giza katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushinda dhambi, pokea nguvu ya kushinda vishawishi, pokea nguvu ya kufika mbali kwa damu ya Yesu. Maono yako na yatimie. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, napenda kushukuru sana kwa kutumia muda wako mchache huu kujifunza somo hili. Napenda kukusisitiza sana, wewe ni wa thamani. Jitunze. Kitu cha thamani siku zote huwa kinatunzwa. Tunza mwili wako. Sio kila dada unaweza, kwa mfano wewe kama ni dada, sio kila kaka ataweza auchezee mwili wako. Wewe ni kama ni kaka, sio kama kila dada auchezee mwili wako. Utunze mwili wako kwa sababu umebeba vitu vya thamani. Utunze mwili wako kwa sababu umebeba mambo ya thamani. Ili ufike mbali siku zote, tunza mwili wako. Wewe ni wa thamani sana. Haijalishi ni watu wangapi wanakupiga vita, lakini wewe bado ni wa thamani. Haijalishi ni watu wangapi wanakusema vibaya, lakini wewe bado ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Ni mtu wa thamani. Usiangalie mambo unayoyapitia. Wewe ni mtu wa thamani katika jina la Yesu. Naendelea kutangazia na kuambia wewe unaponitazama, wewe unayenitazama ni mtu wa thamani. Jitunze, tunza mwili wako. Usikubali mwili wako ukachezewa na kila moja moja. Utunze mwili wako kwa sababu umebeba vitu vya thamani. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ujitunze. Ili uweze kufanikiwa ni lazima utunze mwili wako, kwa sababu mwili wako, ili uweze kufika kwenye maono yako, uweze kutimiza maono yako, unatimiza maono yako ukiwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tunza mwili wako, tunza, jitunze. Sio kila kaka atakuja, bwana, unajua mimi nakupenda, yani wewe ndo wewe tuwe, naomba tukutane kimwili. Hapana, ninakuomba jitunze. Ukitaka kufika mbali, tunza mwili wako, jithamini. Sio kila mmoja ukakubali. Kama simu yako huwezi kama ina password tu, yani kwa sababu kuna vitu umevitunza, hautaki kila mmoja avione. Kwa hiyo kama tu simu, hata mwili wako utunze, kwa sababu mwili wako ni wa thamani, na ndio utakusaidia ufike kwenye maono yako, na ndio utakusaidia ufike kule ambako Mungu amepanga. Tunza mwili wako. Yesu Kristo akautunza mwili wake, na alipotunza alikuwa katika hekima na adabu, alikuwa katika hekima ya ajabu, na Mungu akamsaidia akatimiza kusudi la Mungu.
Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Amen. Mungu akubariki sana.